Halo baby.
Vipi? Umeipata pesa?
Nimeiona mpenzi, asante.
Sawa. Lakini naomba tu ukumbuke kwamba mchezo wangu mimi ni ule ule. Aidha nishinde mimi ama tutoke sare. Namaanisha double chance. Kwa hiyo fuata maelekezo ya kile ninachokisema.
Usaliti wa mapenzi, ugomvi na chuki vimekuwa sugu kwenye maisha yetu. Double, double, double chance. Double, double, double chance.
Mambo vipi mpenzi wangu?
Poa. Vipi mrembo?
Niko poa mpenzi wangu Kidudu. Nilikuwa na shida. Nahitaji msaada wako kipenzi changu.
Ah, pole sana mama. Shida ni kwamba unazingua sana, yani sometimes unakata sana moto mpenzi wangu.
Hapana kipenzi changu. Ni ratiba tu zinaingiliana, ila amwi nitakupa uichape.
Subiri. Unasema kweli Amina?
Ndiyo kipenzi changu, niamini mimi. Kesho nitakupa. Utaichapa kweli sasa. Alafu mpenzi wangu Kidudu, mama anaumwa. Nadaiwa pia umeme na dili ya maji. Kwa nilikuwa naomba shilingi 30,000 nisaidie.
Sawa basi. Pole sana. Nikutumie kwenye namba gani?
Baby, hii namba hii.
Okay, poa. Dakika 0 mamtu.
Usaliti wa mapenzi, ugomvi na chuki vimekuwa sugu kwenye maisha yetu. Double, double, double chance. Double, double, double chance. Muombe Mungu akupe nafasi tena. Muombe Mungu akupe tena nafasi ya kurekebisha ili uwe
Halo baby.
Vipi? Umeipata pesa?
mshindi siku moja na
Nimeiona mpenzi, asante.
Sawa. Lakini naomba tu ukumbuke kwamba mchezo wangu mimi ni ule ule. Aidha nishinde mimi ama tutoke sare. Namaanisha double chance. Kwa hiyo fuata maelekezo ya kile ninachokisema.
Usijali kipenzi, mimi na wewe tena.
Sawa basi. Baadaye.
Okay, bye.
Sawa.
Mwah.
Asante.
usaliti wa mapenzi, ugomvi na chuki vimekuwa sugu kwenye maisha yetu. Double, double, double chance. Double, double, double chance. Muombe Mungu akupe nafasi tena. Muombe Mungu akupe tena nafasi.
Ankali, nimeitikia wito wako sasa, maana simu zilikuwa hazitulii usiku kucha, ring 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 ring, nikipokea mjomba njoo tuzungumze, mjomba njoo tuzungumze, kukicha mjomba njoo tuzungumze, njoo tuzungumze, mchana njoo tuzungumze, njoo tuzungumze, heka heka, mtindo mmoja. Ankali, nimekuja mjomba na kusikiliza, lete maneno hayo, kuna habari gani?
Mjomba, mimi nimekuita hapa kwa swala moja tu. Kiukweli mjomba, hii ndoa nadhani inaenda kunishinda muda si mrefu. Yaani mjomba, mume wangu akitoka saa 12 anarudi hapa saa 6 usiku, saa 7, saa 8. Nikijaribu hata kumuuliza mume wangu mbona umerudi usiku, ninaruka na matusi. Atanitukana, ataongea. Mpaka namuuliza mume wangu, kwani shida nini? Wewe unaniuliza kama nani? Wewe ni nani? Unanipangia kwamba hapa nyumbani kwangu nirudi saa ngapi? Hapa si ni kwangu, ni kwako wewe. Wewe kaa utulie, mimi ndo mume wako, kikubwa unakula. Kweli mjomba, mume wangu mimi anaenda, kwanza sijui anafanya kazi gani. Mjomba, mdomo wangu unafanya.
Mjomba, ni tuhuma nzito. Maneno hayo una uhakika nayo au kwamba unahisi tu unawezekana huyu bwana huyu uko kazini anapoenda kufanya shughuli zake basi achelewi kurudi kwa kikazi, kuna mambo anaenda kuyapitia kuyafanya. Maisha magumu mjomba, mtu unafanya kazi sometime unategemea utimize lengo saa 10, lengo la kutumia saa 10 linaenda kutimia saa 4 usiku, saa 5 usiku, saa 6 usiku. Haya, arudi nyumbani hapa saa 10 aje mikono mitupu. Mnaelewaga nyewe mwanaume akirudi mikono mitupu?
Yaani mjomba umjui tu huyu mwanaume. Ni bora hata angekuwa anakuja na hizo 10,000 anaweka mezani, ningesema sawa, mume wangu anapambana huko kazini, hata kama amerudi saa 8 lakini amekuja na chochote kitu. Huyo mwanaume akitoka hapa saa 12, sielewi yuko anafanya kazi gani. Tangu niishi na huyu mwanaume humu ndani, sijui hata anafanya biashara gani, sijui anafanya kazi gani. Yeye ni anatoka asubuhi, anarudi saa 8 usiku, saa 6, saa 7 ndio mida yake ya kurudi ndani. Tuachane na hayo. Akirudi tumelala kitandani hapo, mimi na mume wangu, na mimi basi niseme hivi nafurahi na mume wangu. Simu zinaita usiku. Kila akipokea simu ni wanawake tu. Kila akipokea simu ni wanawake ndio wanaopiga. Nikimuuliza, hawa wanawake wanaokuwa wanapiga usiku ni kina nani? Wewe unaniuliza kama nani? Eh? Hawa ni watu ambao tunafanya nao kazi. Mjomba, ni kazi gani hiyo ya kufanya na wanawake mpaka saa 8 usiku? Na walishindwa nini kuongea mchana? Usiku anajua huyu ni mume wa mtu, anapiga simu usiku. Eh? Kiufupi mjomba, huyu mwanaume ana tabia za kimalaya malaya. Mimi amenishinda.
Mjomba, masuala yako ni mazito mno. Masuala yako ni mazito mno. Mimi huyu kijana basi nitajitahidi nimtafute nizungumze naye, walau nimchukue maelezo tu niweze kujua kama hizo tuhuma unazompa au maneno hayo unayozungumza yana ukweli, na kama yana ukweli basi mjomba, mimi yule namjua ni msikivu na muelewa, na uhakika kabisa atakuwa na utayari mkubwa wa kuweza kujirekebisha katika kile ambacho anakosea. Amini hivyo mjomba.
Yaani mjomba wewe hujui tu. Huko mtaani wanamsema huyu mwanaume ni malaya, ni malaya, hachagui huyu ni mtoto, mtu mzima, mbibi, yeye wote ni wake. Jambo la mwisho mjomba.
Jingine tena
Hajaisha mjomba. Kuna hili tu la mwisho nataka nikwambie. Kiukweli huyu mume wangu mimi nashindwa kumuelewa kabisa hata kidogo. Ana magenge ya wahuni. Eh? Mume wangu anajihusisha na wavuta bangi, walevi, vijana wa hovyo hovyo, hawaeleweki. Yaani kwambie mjomba, siku kimkuta mume wangu yupo nao vijana, wewe mwenyewe utatamani ubadilishe njia. Kweli mjomba, mume wa mtu unakuwa na tabia za ajabu ajabu kiasi hiki. Umalaya wake, magenge ya uhuni yeye, tabia mbaya za kutokana watu yeye. Kiukweli mjomba, mimi ndoa imenishinda. Japokuwa niliolewa kwa ajili yako tu mjomba wangu, kwa heshima yako, nikakubali kukosana na mama yangu ili nikufurahishe wewe mjomba. Na niliamini maneno yako kabisa kwamba hivi mjomba huyu ni mwanaume mstaarabu, utaishi maisha mazuri, sijui nini na nini. Nikasema mjomba ni mama, ameona mbali, nikakubali kuolewa. Ila ninajuta. Mjomba, hii ni ndoa ndoano.
mjomba, hapo kwenye magenge ya wauni hapo namtetea. Hapo nahisi kabisa unamuonea yule kijana kwa jinsi ninavyomjua mimi, yule alivyokuwa busy na majukumu, akitoka hapa asubuhi kama hivyo unavyosema kurudi saa 4 saa 5 usiku. Hayo magenge ya wauni saa ngapi anakaa kuzungumza nayo au kuvuta hiyo mibangi unaoisema? Mjomba unamuonea hapo kabisa, mimi namtetea kwa sababu mimi namjua yule kijana ni msikivu, mpole, mpenda amani, hana mambo mengi. Ushakumwona ana marafiki hapa nyumbani eh? Lakini nisibezi upande mmoja sana mjomba, ila mimi kama nilivyokuahidi nitamtafuta, nitazungumza naye, na pale ambapo anakuwa amekosea mjomba, nina uhakika baada ya kuzungumza naye mimi atajirudi, kwa maana yule ni mwelewa, mstaarabu na ni msikivu. Ana uhuni, sijui anachelewa kurudi, sijui ana magenge ya kihuni, ana nini, yote nitazungumza naye. Panapotakiwa kurekebisha, yule kijana na uhakika atajirekebisha mjomba. Umenielewa
Sawa mjomba, nimekuelewa.
mjomba? Nakuuliza tena, kuna la ziada? Una uhakika umemaliza?
Mjomba, mbona unaniuliza sana?
Haya, Basi mimi niende mjomba, manake nimeona hapa leo nimeitiwa maneno tu mjomba, sijapewa maji, sijapewa chai, sijapewa chochote. Mimi acha niende mjomba. Chai ndio hiyo ushanishibisha na maneno, wacha nirudi tu nyumbani kwangu.
Lakini mjomba bwana. Haya basi mjomba, kaa tupike kwanza ule.
Ungekuwa una nia yoyote hayo mjomba, kabla ya maneno tungeanza na chai, tungeanza na maji, tungeanza na juisi. Wewe umeanza kuninywesha maneno kwanza, huna nia wewe.
Mjomba usiseme hivyo. Basi ngoja niwashe jiko hapa nipikie ule mjomba wangu.
Acha tunatania mjomba. Natania. Basi sawa, mimi nikutakie kila la heri. Unasindikiza?
Twende nikutoe.
Aya.
Ai, ai. Mjomba umeshazeeka.
Umri. Umri. Tuko miaka mingi duniani hapa.
Sawa.
Kwa mjomba bwana, usiwe na shaka yoyote. Mimi nakuhakikishia nitazungumza naye.
Karibu.
Ha? Wewe. Wewe Kidudu, nishakwambia nini kuhusu kuja hapa nyumbani? Na unajua fika mimi ni mke wa mtu. Hapa nyumbani unafuata nini lakini wewe mbona unakuwa uelewi?
Sikiliza Zara. Wewe unaelewa kabisa kwamba makubaliano yangu mimi na wewe leo yalikuwaje? Unaelewa? Sasa kwa nini upokee simu zangu?
Wewe hujui mimi nimepatwa na nini sijapokea simu yako. Mume wangu yupo. Na hivi ninavyokuambia katoka kidogo kaenda huko gengeni. Atarudi hapa muda si mrefu, nadhani akitukuta hapa atatufanya nini lakini wewe fanya uondoke.
Sikiliza. Mimi hapa siwezi kuondoka. Hata kama nitaondoka, naomba tu utambue kwamba game zangu huwa zina matokeo mawili tu. Double chance. Aidha nishinde ama nitoke sare. Kushinda kwangu ni kwamba mimi na wewe tunaondoka hapa, unaenda kunipa. Na kutoka sare urudishe cha kwangu ulichokichukua. Rudisha.
Sawa, hata kama mimi Kidudu naelewa, lakini wewe humjui mume wangu. Mume wangu mimi akwenda China kule kujifunza kupika vitumbua. Na mpaka leo mimi sijuagi kule China alifuata nini. Sijui unanielewa? Mume wangu kule shaiba kumfuza watu wetu tutakuja kupigika hapa. Nakwambia tutakuja kupigika. Fanya uondoke Kidudu.
Sikiliza Zawala. Hapa nitaondoka. Lakini nipe cha kwangu. Kama uwezi tuingie ndani chap chap kabla hajarudi, mambo yangu fresh fresh mimi niondoke. Tofauti na hapo siwezi kukuelewa.
Yaani wewe uende ndani kwa mume wangu ni kitu ambacho hakiwezekani Kidudu. Hem, kuwa basi muelewa lakini mbona wewe una subira lakini wewe. Alafu Kidudu, mimi na wewe tunawezana. Mara kibao sana nakwambia kwamba wewe ndio unaniwezea kuliko mume wangu. Sasa inakuwaje tena mimi leo nikurudishie pesa lakini? Kuwa mwelevu basi kidogo babangu.
Sawa. Waona nipangiliaje?
Hapo sasa ndo pazuri. Mimi na wewe nitakutafuta baadaye. Tutakutana kule tunapokutanaga. Nadhani hata usiwe na wasiwasi. Kila kitu kitakapo.
Sawa. Na iwe kweli. Fanya uje maana nimemisi sana kuichapa.
Usijali hii yako. Wala usiwe na wasiwasi babangu. Au sio? Fanya kwenda, ondoka.
Usaliti wa mapenzi, ugomvi na chuki vimekuwa sugu kwenye maisha yetu. Double, double, double chance. Double, double, double chance.
Ili uwe mshindi siku moja, na sio kutumia nafasi zako mbili kuharibu future yako.
Samani, nakuomba mara moja. Mambo. Okay. Sawa. Naitwa Kidudu. Nimekuona wakati unakuja unatokea hivi. Nikasema mbona huyu msichana mzuri hivi? Anaelekea wapi? Kwa hiyo nikajikuta nashawishiwa ama nashawishika kukusimamisha ili tuweze kuzungumza. Kikweli wewe ni msichana mrembo. Unavutia kwenye kila jicho la mwanaume ambaye ana hisia. Kwa hiyo kupitia hiki nilichokiona kwako, shepu yako, rangi yako, sura yako, by the way nimevutiwa sana na wewe. Nilikuwa nahitaji kupata nafasi ya kuwa mpenzi wako kama hutojali. Nahitaji niwe na wewe kama itawezekana.
Sawa, onene nazunyaga neyo nanono mpaka Mungu napande kongosha getebebe ngosha ole na lasi ngosha owiza ngosha ntololoku nehu nganduga yani kiukweli nazunyaga tu nazunyaga kotolwa na wewe ila lolo naloda kodeba ehaha ulenitola gete nkeoko nangidole kaukanilie kila mwena abete nzera yakwe nangijinehe baba niwelage.
Kumbe kuku wa kienyeji tena. Sawa, samani, sijakuelewa vizuri. Unasema?
Yani nasema geke kwamba mi nimekukubalia na kwenye maisha yangu nilikuwa sana namuomba Mungu anipatie mwanaume kama wewe, mwanaume una rasi, mwanaume mwembamba, mwanaume yani umenyoka. Sasa mimi nimekukubalia, lakini sasa mimi nataka kujua unanioa na kuwa mke wako, unaniweka ndani au unanichukua tu, kila mtu anaenda anapita, nafanya mambo yetu, kila mtu anapita kivyake. Ndo nataka kujua hivyo.
Sawa. Safi sana. Na wala hilo halina shida. Limewezekana, na labda tu nikwambie kwamba kabla ya ndoa huwa unaanza urafiki, mapenzi, uchumba, kisha ndoa. Kwa hiyo siwezi kukuahidi kwamba nitakuoa ama vipi, lakini kila kitu kinaweza kuwa sawa tu. Ni swala la muda.
Sawa naene ile halolo ninage ehela nakwendekele namba jane jasimu ile emendelo yoshika mende mende geko nitolele simu timanyoko nakwina mabononu mautamu ninekilolo hela nakwendekele namba.
Ngoja kwanza. Sijakuelewa vizuri, nimesikia tu hela na vitu vitu vingine ukavichanganya hapo. Unamaanisha nini?
Yani nayomba ageke nimesema kwamba yani hapa nitakuwa unipatie 5,000 ili nikupatie namba zangu za simu, baadaye tunaweza tukawasiliana.
Sawa.
Ha? Wewe bora nina gela nalegeke ando madoko ne natena hela enge natena 5,000 natena chenchi toleta kinero
Wala usijali. Usihangaike kutafuta change. Hiyo yote 10,000 chukua. Nipe namba.
nagalo nakwendekele namba kikiolechelewa kinena oko nitolera lolo namba yane yo nitolera ili nize na kuna mabononi. Sawa.
Umesemaje?
Yaani kwamba utanipigia baadaye nje nikupe mauta.
Sawa, nitakupigia.
Sawa, ngoja kama.
Lakini njoo mara moja. Samahani, sogea.
Dunia
Sawa, weja.
Kila kitu kwenye maisha kina
Baadaye.
Sawa.
sababu. Wanadamu tunaishi, ukweli tunauficha bila sababu. Wanandoa wanafeki ndani ya ndoa zao, wengine hawana nidhamu kwenye maisha yao. Tunajisahau sana, machozi na maumivu, vicheko kwa wengine.
Mume wangu bwana.
Vipi bibi, nikusaidie?
Anguko la mwenzio kesho linaweza kuwa kwako.
Kaka, huna nia ya kunisaidia. Ungekuwa unataka kunisaidia ungekuja ukae hapa, ufike uniombe tego ili na sabuni uoshe.
Wanawake wa Kiafrika bwana.
Shida gani?
Sio kama hivi mtu anakwambia kwa nia njema tu kimahaba akusaidie, wewe tena oh, mie kilienda kikashuka kikapanda kikarudi. Haya. Saidie, unaanza kubwatukia bwatukia.
Maaba nini? Sasa sikia mume wangu. Mpwa wetu kanipigia simu asubuhi. Analalamika hatari. Anasema mume wake ana tabia mbaya. Mume wake siku hizi amebadilika sana. Na wewe ndio uliyeenda kumuozesha kule. Kwa sababu mimi nilikuwa naona ni vyema tukaongozana wawili, mimi na wewe, twende pale kwa ajili ya kuwashauri ili ndoa yao iweze kuwa na amani. Na imani huyo baba atabadilika. Au unaonaje mume wangu?
Hakuna umuhimu wala ulazima wa mimi na wewe kwenda, mke wangu, kwa sababu wewe umezungumza naye leo, lakini mimi nimezungumza naye toka jana. Na hivi asubuhi nilivyotoka ile saa 1 nimetoka kwenda kwake kwenda kutatua matatizo hayo hayo ambayo amekwambia wewe. Kwa kilichotokea ni kwamba mimi nimeenda kuzungumza naye, kanieleza shida nyingi kuhusu mumewe, mimi nikazungumza naye, tumeyaweka sawa, hakuna shida yoyote. Kwa hiyo kuwa na amani tu mke wangu, yote yameshatatuliwa.
Kwani kuna shida gani mimi nikienda na wewe pale tukaongozana? Alafu mbona kila nikikwambia jambo la mimi kwenda kule, yaani unakuwa mzito, yaani unakuwa mzito, hutaki mimi niende. Kuna kitu gani kimejificha hapa katikati ambacho mimi sikujui? Kwani mimi si ni mzazi? Hatuwezi kukaa tukashauriana tukazungumza mambo yakakaa sawa? Alafu kibaya zaidi mimi huyo mwanaume simjui wala sijawahi kumuona. Wewe uliniambia tu namuozesha mke wako, ukaenda ukafungisha ndoa huko, mimi sijui kinachoendelea. Na leo kwa tu kumbe asubuhi ushafika kule. Bila hata kunishirikisha, umeenda mwenyewe huko, sasa hivi unarudi unaniambia ushayamaliza. Umemaliza kitu gani na mwenzio bado anapiga simu?
Mke wangu bwana, una mazungumzo mengi sana, lakini kikubwa mimi nimeshakuelewa na nimeshakueleza. Hayo ambayo wamekuambia wewe kuwa yanamsibu tayari nimeshakwenda kuyatatua, hakuna shida nyingine yoyote. Na kama tatizo ni kwenda kuonana na huyo kijana au kujuana naye, wakati utakapofika wewe kwenda kuonana naye au kujuana na huyo kijana, basi utaenda tu. Lakini kwa sasa hivi hayo ambayo amekupigia simu na kukueleza, mimi tayari nimeshayatatua. Na isitoshe mjini hapa mambo ni mengi mke wangu. Watu wana majukumu, watu wana kazi nyingi. Mtu kama hivyo anatoka asubuhi kurudi saa 4, saa 5, saa 6. Utaonana naye saa ngapi? Lakini itakapolazimu mimi nitaongea na mpwa wetu, atatupangia appointment mumewe anapatikana saa ngapi na lini, alafu tutaenda. Na kama ikishindikana, basi siku hizi kuna mambo ya simu. Wewe huoni watu wanaishi mjini miaka 4 5 wanaishia kuwasiliana tu kwa simu, wanajuliana hali tu kwa simu. Hakuna tatizo lolote mke wangu mjini hapa.
Hivi wewe baba una nini lakini? Wewe mwanaume mbona king'ang'anizi usikii? Kuna kitu gani kilichojificha na kuuliza? Kwa hiyo mtu niendelee kuwasiliana naye kwenye simu. Pita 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 pita, mwisho wa siku tukaja tukapamiana, kumbe kampamia mama mkwe wake, inakuweje? Sasa nasema hivi, nataka tuongozane twende wote.
Haya, mpamiane kwa misingi ipi? Wewe mke wa mtu umeshaolewa na bwana Dibozi hapa, hayo mambo ya kupamiana na watu tena yanatokea wapi? Huyu kuhusu wewe kuonana na huyu kijana, mke wangu, nimekwambia wakati utakapofika mtaonana naye, lakini kwa sasa hivi yalomsibu mpwa wetu tayari nimeshaenda kumtatulia, hakuna lingine, full stop.
Sikiliza. Ukianzisha jambo una kazi ya kuniambia oh, sijui hivi na hivi na hivi na hivi, unanishaurisha. Yakikufika shingoni, sitaki uniambie. Wanakulitafuta, wanakulipata. Si umeenda kuyachokonoa? Malizana nayo mwenyewe. Sitaki kuja kuniambia chochote.
Nakwambiaje? Wewe ndo mke wangu, utake nitakushirikisha, usitake nitakushirikisha. Sina mtu mwingine tena kujadiliana naye masuala ya kifamilia.
Usaliti wa mapenzi, ugomvi na chuki vimekuwa sugu kwenye maisha yetu.
Wanaume wengine bwana.
Double, double, double chance.
Sasa hizi
Fresh. Shega.
mume wangu, nimefuata hela ya mboga.
Ama vipi?
Wewe mbona mwanangu unanichukulia poa sana? Hizi mambo mimi si kuzuia. Kama mimi niko na wana hapo unanifuata unaleta shobo za kishamba, nini shida? Oya sikia. Sitaki hizi mazoea.
Lakini mume wangu, umeondoka nyumbani hujaniachia hela ya mboga. Na mimi hapa nilipo nina njaa. Ndio maana nikaona nije nikutafute.
Oh yeah. Oh, dunia ina mengi,
Sasa sikia. Iwe mwanzo na mwisho kunifuata huko. Si unanielewa vizuri wewe? Mimi mwenyewe nitakuja nyumbani. Achana na hizi mambo. Nakuomba ondoka hapa. Oya potea basi, sinaongea na wewe. Shanga shangaa nini hapa shobo shobo?
Huyu vipi huyu?
Oya vipi huyu mzee?
Sielewi. Huyu vipi huyu?
Vipi huyu?
Oh, tule dundo hapo masela.
Sikia kwanza. Mimi nitaaminije kama wewe ni mjomba wako?
Ah, kwani usiamini?
Ni kisi.
Eh?
Ni kisi. Kisi.
dunia ina mengi ya ajabu. Kila kitu kwenye maisha kina sababu. Wanadamu tunaishi, ukweli tunauficha bila sababu.
Nimefurahi sana mdogo wangu kwa kuja kuniona. Yaani inaonyesha kabisa ulikuwa umenikumbuka ndio maana umeamua kuja. Kiukweli nimepata amani sana ndani ya moyo wangu. Maana najisikia upweke sana vile mama ambavyo yani anijali. Yaani afikiri kabisa kuhusu mimi. Yaani anaona kama vile sina ndugu. Lakini baada ya kuja kunisalimia, kwa kweli nimefarijika sana mdogo wangu.
Si unajua mimi nakupenda dadangu. Na wala usinifananishe mimi kama mama. Huyo mama achana naye. Mimi nakupenda sana na ndio maana niko hapa kusalimia.
Asante sana mdogo wangu. Kiukweli mimi niko hapa mwenzako nimeolewa, lakini wewe niache tu. Yaani mdogo wangu nao yapitia kwenye hii ndoa. Mwenzako ninateseka. Sina amani. Yaani mwanaume akitoka ametoka. Anarudi nyumbani muda anaotaka yeye. Nikijaribu kumuuliza, yani sasa kama vile nimechochea moto, atanitukana, ataongea maneno ya kila aina. Mpaka anajiuliza, hivi huyu ni mwanaume au ni gumegume? Nashindwa kumuelewa kabisa huyu mwanaume. Kiufupi mdogo wangu mimi hii ndoa ninaichukia, sina amani hata kidogo.
Pole dadangu. Lakini dada, huyo mwanaume si unampenda? Mimi naamini kama unampenda, ipo siku atabadilika.
Kiukweli mdogo wangu nampenda sana mume wangu. Tena sio kidogo, nampenda sana. Ila kinachonichukiza kwake ni kitu kimoja tu, tabia zake. Ila tu leo pa mume wangu amebadilika kitabia, nadhani tutakuwa sawa mimi na yeye. Na amani itakuwepo kwenye familia. Ila hizi tabia zake hapana. Yaani hata kama ungekuwa wewe, nikikupa yule pale ukae naye siku hizi mbili, utaniambia dada, huyu mwanaume hapana, mchukue tu wewe, mimi simtaki. Aha.
Tumuombe tu Mungu. Mimi naamini ipo siku atabadilika na mtapendana. Sawa dadangu. Niliona nitoroke nyumbani nipitie gengeni nikuchukulia hata mboga. Maana yale ulionielezea kwenye simu nilisikia uchungu sana. Hadi nikaona nipitie tu gengeni hapo nikubebea hata mboga nikuletee hapa.
Asante sana mdogo wangu. Sasa hapa wewe unatakiwa uwahi nyumbani. Maana mama unamjua vizuri kabisa. Hataki hata uje unisalimie. Yaani vile alivyonitenga, anataka na unitenge hivyo hivyo.
Haya dada, acha mimi niwe nyumbani. Unamjua mama mwenyewe ni mkorofi.
Dunia ina mengi ya ajabu, kila kitu kwenye maisha kina sababu. Wanadamu tunaishi, ukweli tunauficha bila sababu. Wanandoa wanafeki ndani ya ndoa zao, wengine hawana nidhamu kwenye maisha yao. Tunajisahau sana, machozi na maumivu, vicheko kwa wengine. Anguko la mwenzio kesho inaweza kuwa kwako. Usilie, tamaa imeharibu maisha yako. Usilie, uongo umeharibu maisha yako.
Vipi sasa? Mbona simu zangu upokei? Nini shida?
Simu?
Wewe sio unaniuliza simu zangu upokei na unajua kabisa tulikubaliana lini leo.
Ni kweli, lakini mimi yule pale mjomba wangu, basi jaribu kuongea taratibu mpenzi wangu. Atasikia.
Ah, ni mjomba wako. Sawa, kwa hiyo vipi sasa? Turudi kwenye mada. Simu zangu kwa nini upokei? Na unajua ahadi ya mimi na wewe leo inakuwaje?
Baby, hapa nilikuwa tunaenda hospitali. Kwa tunaenda kumuona mgonjwa hospitali. Afu yule mjomba wangu, basi jaribu kuwa hata na heshima kidogo. Unavyoongea hivi kwa jazba yule akisikia inakuwaje sasa?
Sikiliza, wewe usinitanie. Jana mimi na wewe tuliongea vizuri kabisa, ukasema leo ndo siku ambayo wewe unatimiza kile ambacho mimi nakihitaji kutoka kwako. Sasa hivi hapo naanza kuniletea drama. Mara sijui mama anaumwa, mara sijui yule mjomba vitu gani, mimi hivyo sivielewi. Mimi hapa mguu wa kwako, mguu wa kwangu, tunaondoka wote. Na labda tu nikwambie kwamba pesa yangu mimi huwa haiendi bure. Sichezagi game yenye matokeo mengi. Matokeo yangu huwa ni mawili tu, double chance. Aidha nishinde mimi ama tutoke sare. Kushinda mimi ni wewe kuondoka na mimi hapa mguu kwa mguu mpaka ghetto. Na kutoka sare ni wewe kurudisha pesa yangu. Chagua.
Sasa mimi naenda hospitali. Yule
Sikiliza. Sitaki kukusikiliza kwa chochote utakachokiongea. Kilichopo hapa ni kwamba wewe rudisha pesa. Si hutaki, si unaenda hospitali kumuona mamako, rudisha pesa yangu. Au nikunyang'anye hiyo simu?
Hamna.
Leta simu.
Usijali baby. Hamna shida. Basi ngoja nimwage afu tuondoke wote. Sawa?
Unaenda wote? Oh.
Ngoja nikamwage alafu tunaondoka wote.
Sikia kwanza. Mimi nitaaminije kama wewe ni mjomba wako?
Kwani usiamini?
Ni kiss. Ni kiss. Kiss. Ah, nini? Kamwage chapu sasa.
Usaliti wa mapenzi, ugomvi na chuki vimekuwa sugu kwenye maisha yetu. Double, double, double chance.
Baby,
Yes.
yule pale unayomuona pale ni shemeji yangu. Amepigana kweli na mdogo wangu. Kwa hiyo ameniomba niende nyumbani kwake nikawasuluhishe afu kisha nitarudi.
Amina, unafahamu fika kabisa muda niliotumia kuzungumza na wewe mpaka tumefikia maamuzi haya ya mimi na wewe leo kutoka. Alafu isitoshe leo ilikuwa siku maalum sana kwangu. Nimeacha shughuli zangu kwa ajili yako na nilikuwa nafahamu leo lazima nipate penzi lako. Alafu from nowhere tu naona mtu kasababisha mimi na wewe tusiweze kutimiza jambo letu. Nisikilize. Vipi kama tukiondoka ukanipa kile ambacho nakitaka baadaye tena basi utaenda kwa mgonjwa kama siku na mgonjwa siku na nane inawezekana.
Usijali mpenzi wangu. Kwa hiyo ina maana wewe unataka mimi niende kule afu kule mdogo wangu aumie kweli? Kama unanipenda mimi na imani kwamba hata mdogo wangu utakuwa unampenda.
Amina, najua anyway, nakupenda.
Usaliti wa mapenzi, ugomvi na chuki vimekuwa.
Naweza nikakuruhusu kwenda, lakini siku ya leo nilikuwa nimejiandaa kikamilifu kwa ajili yako.
Hata mimi najua mpenzi wangu. Yaani toa hofu. Niamini mimi. Mimi si mpenzi wako.
Amini tu ninachokuambia. Yaani nikitoka tu kule kwa mdogo wangu, moja kwa moja nakuja kwako.
Kweli
Kweli?
nakupenda na naweza kukuruhusu, lakini nahitaji muda wako.
Usijali. Mimi ni wako.
Kweli.
Amini hilo. Haya basi.
Sawa.
Haya, bye.
Bye.
Twende.
Tangulia.
Kidudu, tabia mbaya sio silaha. Furaha ya leo isiyo na heshima ni maumivu yako ya baadaye. Ukweli tunauficha kwa tamaa za mali. Leo Neema napata shida kwenye ndoa, ndugu anamtenga, anakosana msaada, wanandoa wanakosana na kutoka nje ya ndoa zao, wanaharibu maisha na tamanio ni yangu.
Nafurahi nimepafahamu nyumbani kwako binti yangu. Maana mjomba wako kila nikimwambia nilete, hadi muda mwingine tunakwazana sababu tu ya kumwambia nilete. Ila leo nafurahi sana. Pole sana binti yangu.
Asante shangazi.
Vipi, huyo mumeo yupo?
Hapa ametoka tangu asubuhi hajarudi. Na hapa alivyotoka asubuhi sidhani kama atarudi sasa hivi. Kurudi hapa ni muda anaotaka yeye. Na nikijaribu kumuuliza tu, shangazi, mimi natukanwa, napigwa, ananiambia maneno machafu. Kama tu nilivyokuelezea shangazi kwenye simu. Ndio hivyo hivyo. Mimi sielewi. Najikuta sina amani. Sina furaha. Mimi shangazi, mimi naijutia hii ndoa. Najiuliza nimeolewa na mwanaume au shetani? Sina amani shangazi na hii ndoa mimi. Nashindwa hata nifanyeje.
Pole sana binti yangu. Kinachotakiwa ni uvumilivu. Kwenye ndoa kuna mambo mengi sana kila mtu anapitia. Kila mtu ambaye yupo kwenye ndoa akisema kusimulia ya kwake, utayaona ya kwako ni madogo. Ya msingi ni kuvumilia. Ndio maana unaona leo mimi niko hapa kwa ajili yako. Unatakiwa ugangamale. Hutakiwi kuondoka kwako kizembe. Kuna watu wanaitafuta ndoa, watu wanalilia ndoa, mpaka leo hawajaolewa. Ila wewe umepata neema ya kuolewa, inabidi uvumilie. Unanisikia binti yangu? Haya yote yataishi. Sawa? Ratiba zake zikoje?
Hana ratiba yoyote. Yaani akitoka hapa asubuhi anaweza akarudi saa 8, saa 9, saa 10 usiku. Yaani ndo mida yake. Na sielewi hata huko anaenda kufanya nini. Yaani kiufupi simuelewi huyu mwanaume mimi shangazi.
Sawa, mimi nimekuelewa. Usijali, mimi nitakusaidia. Ila kuna maagizo nataka umpatie mume wako. Mume wako akifika tu, cha kwanza nipigie simu. Cha pili, nahitaji nimfahamu. Maana mjomba wako ananipiga chenga sana. Kila nikimwambia swala mimi anikutanishe na huyo mkulima hataki kunionyesha. Kwa hiyo nahitaji nimfahamu. Itabidi mje nyumbani tukae kikao cha mimi na nyie wote wawili ili tuzungumze haya maswala tuyaweke sawa. Na usimwambie mjomba wako chochote. Sijui umenielewa?
Sawa shangazi, mimi nimekuelewa. Akifika nitamwambia kila kitu ulichoniambia na maelekezo ambayo umeniambia nimfikishie.
Sawa.
Lakini shangazi, mimi nateseka sana na hii ndoa. Nimechoka mimi shangazi. Hivi shangazi, jiulize mimi, sina amani, sina furaha. Kila siku mwanaume ananitukana, ananipiga, ananifokea, sina amani. Nikijaribu tu kumuelewesha tu kistaarabu inakuwa ugomvi. Nikimwambia tu kwamba kwa nini mume wangu unanifanyia hivi, hataki kunielewa. Nikijaribu kumueleza chochote kile, yeye anakuwa tu mkali kwangu. Shangazi, mimi nimechoka. Najikuta tu mimi naumia shangazi.
Pole sana binti yangu. Wala haina haja ya kufanya yoyote. Haina haja ya kusononeka, haina haja ya kulia. Nimeshakwambia niamini mimi.
Haya mambo yataisha na utakuwa na amani. Sawa? Mimi naomba nikuache. Maana nyumbani sijaaga na mjomba wako namjua fika alivyo mkorofi. Sawa? Jifute hayo machozi. Mimi sitaji kuona unalia. Asante.
Haya, tupo.
Asante. Msalimie akija.
Haya, sawa shangazi. Nitasindikiza.
Hapana, usijali. Naona na mawazo sana. Kaa tu tulie, usije ukaanguka huko barabarani.
Sawa, bye. Haya, msalimie mjomba.
Sawa.
Ukweli tunauficha kwa tamaa za mali. Leo Neema napata shida kwenye ndoa, ndugu anamtenga, anakosana msaada, wanandoa wanakosana na kutoka nje ya ndoa zao, wanaharibu maisha na tamanio ni yangu.
Kaka, nimeona nikuite hapa ili tuzungumze, maana nyumbani hapafai kuzungumzia hili jambo.
Ni jambo gani tena ndugu yangu?
Muda si mrefu nimetoka kwa dada Neema, akaniambia mambo mengi sana. Yaani mume wake hampi hela ya kuemea kwa wakati, mume wake ni wa kushinda na wanawake huko nje, ni anampiga, yani anampiga ovyo ovyo, yani hajafanya kosa lakini ni anampiga. Akosee kidogo, baada ya kumrekebisha yeye ni anampiga tu. Anapitia mateso makali sana.
Sawa mdogo wangu Priska, nimekuelewa. Lakini mjomba si yupo? Najua mama hawezi kumwambia, lakini naamini mjomba anaweza kuongea naye kwa sababu najua mjomba ndiye aliyemuozesha ndugu yetu. Mimi binafsi naweza nisiweze moja kwa moja, japo mimi naweza kuingilia, lakini mimi naamini mjomba yupo. Ili swala anaweza yeye moja kwa moja kulimaliza.
Mimi alivyoniambia ameshaongea na mjomba mara nyingi sana, lakini mjomba ni anamzungusha tu, anamzungusha, yani hataki hata kumsaidia. Yaani mjomba ni waruwaru, yani yuko huku na kule huku na kule, yani hataki hata kumsaidia dada. Kaka, mimi naona ungemsaidia tu wewe.
Basi sawa. Kwa kuwa umeshaniambia, mimi nafikiri hakuna shida. Nitajitahidi kuona jinsi gani naweza kusaidia katika hili na kila kitu kitakuwa sawa. Mimi nafikiri wewe saa hizi tu unaweza ukaenda nyumbani ukaendelea na kazi zingine.
Ah, sawa.
Usaliti wa mapenzi, ugomvi na chuki vimekuwa sugu kwenye maisha yetu. Double, double, double chance. Double, double, double chance. Muombe Mungu akupe nafasi tena. Muombe Mungu akupe tena nafasi ya kurekebisha ili uwe mshindi siku moja, na sio kutumia nafasi zako mbili kuharibu future yako.
Kijana, habari yako?
Kama kawa ankoli.
Salama. Bana, namuulizia huyu mtu anaitwa Kidudu, sijui nampataje
Ah, bana ankoli, hapa kama unavyoona hapa Kidudu hajatokea maskani. Nipo mimi kama mimi tu hapa.
na ratiba zake zikoje? Ana ratiba ya kuja hapa au naweza nikampata vipi?
Sasa ankoli, hapa mtu akitokaga maskani hapa waga atoi taarifa mimi nitarudi mida gani.
Unaona, yeye kama kuna misondo wewe nipangilie, mimi nitakuja nimwambie.
Kukupangilia siwezi kijana wangu, kwa sababu hili swala ambalo nahitaji kuzungumza naye yeye ni swala la kifamilia. Kwa hivyo nakuomba sana kijana wangu, endapo utapata wasaa wa kuwasiliana naye au endapo mimi nitatoka hapa yeye akaja, chonde chonde umwambie mzee Dibozi anaomba umtafute mara moja, ana shida na wewe, kuna jambo muhimu sana anahitaji kuongea naye. Wazungu wanasema urgent. Nakuomba sana kijana wangu.
Basi poa ankoli. Umetisha. Taarifa zako zitafika ankoli, au vipi?
Sawa sawa.
Hii hapa.
Hivi
Au sio? Ushindi basi.
kila la heri.
Na no.
Mume wangu, leo shangazi alikuja hapo na kuna kitu tulizungumza mimi na yeye. Shangazi alisema kwamba kama inawezekana mimi na wewe tuongozane kwa pamoja mpaka pale nyumbani. Lengo lake anataka kuonana na wewe kwa sababu tangu umenioa mume wangu hajawahi kukuona wala wewe hujawahi kumuona shangazi. Hasa alichokuwa anakihitaji mimi na wewe tuambatane kwa pamoja hadi pale nyumbani ili mwende mkaonane.
Sawa. Hakuna shida. Tutaenda. Lakini sio kwa sasa hivi, kwa sababu kuna ratiba nyingi sana zinazonitinga. Ukisha tulia, nafasi ikawepo, nitakwambia. Tutaenda kwenda kumuona, hakuna shida.
Kitu kingine mume wangu, shangazi kuna jambo alizungumza.
Kitu gani tena?
Alisema kama inawezekana tukutane mimi, yeye pamoja na wewe, yani wote watatu. Tukae tulizungumzia hili swala la mimi na wewe. Mimi na wewe mume wangu hatuna amani. Kila siku makelele, mara unakuja hapo unanifokea. Nikishika simu yako nakuta meseji za wanawake zako. Unahisi mimi najisikia vizuri? Basi ndio shangazi nikaa nimemueleza.
Hey! We kijana, kidudu. Ama kweli kidudu maana yake kidudu mtu. Ndio maana siku zote nilikuwa najiuliza kwa nini unajiita kidudu. Leo nimejua maana ya kidudu. Wewe kidudu mtu wewe.
Double, double, double chance. Double, double, double chance. Muombe Mungu akupe nafasi tena.
Mimi na wewe mume wangu hatuna amani. Kila siku makelele, mara unakuja hapo unanifokea. Nikishika simu yako nakuta meseji za wanawake zako. Unahisi mimi najisikia vizuri? Basi ndio shangazi nikaa nimemueleza.
Hey!
Kwa hiyo sasa hivi Neema, wewe una uwezo wa kuzungumza masuala ya hapa nyumbani kwangu kwa mtu yote, si ndio?
Wewe hujui kwamba jambo lolote linalotokea hapa ni baina mimi na wewe, linatakiwa kubaki kati yetu?
Lakini mume wangu sio kwa ubaya.
Sitaki kusikia neno lakini hapa. Sikiliza nikwambie, maisha tunaoishi mimi na wewe ni maisha yetu, na wewe unatakiwa kuishi maisha haya haya, wala hutakiwi kuanza kutafuta njia nyingine ya kuweza kuescape katika hili. Unafika hatua sasa mambo yanayotuhusu mimi na wewe unaanza tu kuyaongea. Sikiliza nikwambie, hata mjomba nampa favor tu ya kumshirikisha shirikisha, kwa sababu mimi na yeye tunajua wapi tulipotokea. Si unanielewa vizuri wewe? Sikiliza nikwambie, huu mchezo sio rahisi. Kama unataka tugombane mimi na wewe, endelea kutafuta hicho unachokitaka.
Ah, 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 yeah. Oh yeah. Oh, oh. Dunia ina mengi ya ajabu, kila kitu kwenye maisha kina sababu. Wanadamu tunaishi, ukweli tunauficha bila sababu. Wanandoa
Tutakuja kuonana wabaya. Endelea kujitikisa uje uone. Mchezo wewe huwezi.
wengine hawana nidhamu kwenye maisha yao. Tunajisahau sana, machozi na maumivu, vicheko kwa wengine. Anguko la mwenzio kesho inaweza kuwa kwako. Usilie, tamaa imeharibu maisha yako. Usilie, uongo umeharibu maisha yako. Muombe Mungu asimame na maisha yako. Wale wabaya na wafitini wasiwe upande wako. Usaliti wa mapenzi, ugomvi na chuki vimekuwa sugu kwenye maisha yetu. Double, double, double chance. Double, double, double chance.
Halo. Wala hata sina shida hiyo salamu yako. Hivi kaka, hivi unajisikiaje na haya maisha ambayo Neema anaishi kwake? Hmm? Unajisikiaje? Mwanangu anateseka, anapitia wakati mgumu na yote haya sababu ni wewe. Lakini nilikwambia kakaangu, nilikwambia kwamba yule kijana hamfai, ni kijana muhuni, hana maadili. Lakini wewe kakaangu, kwa ajili ya tamaa zako za pesa ukaamua kumwozesha hivyo hivyo, hata kama mwanaume hamfai. Kweli? Hivi kakaangu, hizo tamaa utaacha lini wewe? Eh? Hebu ona mwanangu anavyoteseka. Ndio anateseka, anajua kila kitu. Sikia nakwambia ni bosi. Kweli wewe ni kakaangu, kweli wewe ni mkubwa kwangu, lakini kwenye kweli acha tu nikwambie, kakaangu pale umetoa boko. Taarifa zote nimepata, najua mwanangu anaishije, anateseka kiasi gani, kila kitu nafahamu. Ila kaka, kiukweli umeniumiza sana. Na nadhani unajua fika jinsi gani nilivyokuwa nampenda binti yangu. Kwa hiyo changamoto ambazo anapitia yeye na mimi ndio nateseka hivyo hivyo. Kiukweli kakaangu naumia sana. Naumia na wewe ndio chanzo cha haya maumivu ambayo nayapitia. Nadhani unajua fika jinsi gani nampenda binti yangu. Nini bwana, usinichanganye. Hebu achana na mimi. Wewe Priska? Priska? Hebu niletee maji ya kunywa.
Huyu mjomba ndo hivyo. Mtoto haelewi, mimi mwenyewe sitaki kuelewa.
Da. Pole sana mwanangu. Lakini wala hutaki kutumia jazba. Kila kitu kitakuwa sawa tu.
Habari zenu?
Salama.
Samahani, njoo tuzungumze kidogo. Ehe bwana, nimekutafuta katika maeneo yako yote, katika kona zako zote unazopita sijakupata. Bahati nzuri leo nimekukuta. Nimekaa na mkeo, nimekaa na mpwa wangu. Amenieleza matatizo yako yote mpaka nikastaajabu. Anazijua nyendo zako zote. Anajua wewe mvuta bangi baba, anajua wewe una wanawake wengi baba, anajua wewe una ratiba zisizoeleweka kurudi saa 8 usiku, na pengine anakuhisi unaweza ukawa hata jambazi. Kwa nini lakini unafanya hivi? Manake wanajua kabisa wao walikuwa hawakutaki, hata mwanamke mwenyewe alikuwa hakutaki. Mimi kwa shida zangu nikalazimisha nikaja kukupa yule mwanamke, leo hii unaishi naye. Kwa nini unaruhusu? Wanajua kwamba wewe hauna maadili mema. Hujui kwamba umenifelisha kiasi gani. Mimi naonekanaje sasa mbele ya macho ya dada yangu? Hata mpwa wangu mwenyewe ananionaje? Si wananitoa akili mimi mtu mzima kisheti sina maana. Manake ni kwamba kwa sababu niliwaambia mimi wewe nakujua sana, nikasema hauna matatizo, wakubaliane na wewe. Leo hii wamejua shida zako hizo hapo. Kwa hiyo manake ni kwamba watajua mimi na wewe letu hili moja. Umenikwaza sana kijana wangu. Yaani kiufupi kukutafuta kote huko mpaka leo nimekupata na kuja kukueleza ya kwamba sijapendezwa na mienendo yako. Nimekwazika sana na vitendo vyako wewe vya kuruhusu yule binti ajue kuwa wewe ni mtovu wa nidhamu.
Kwa hiyo mjomba, umekuja kunitafuta ili upige pige ama kelele unayopiga? Eh? Kwa unataka kuniambia mjomba sasa hivi na wewe unakaa, eh? Unakaa na wanawake mnaanza kuniongea mimi, si ndio?
Kijana, mimi naona wewe hujanielewa. Kwa hiyo kuja kukueleza matatizo yako wewe na shida zako wewe za kwamba zimegundulika na mkeo anakujua vizuri, ishakuwa mimi najadiliana maisha yako wewe na wanawake, si ndio? Mpaka unafikia hatua ya kunitusi kwamba mimi na wao ni lao moja. Kwa hivyo mimi nimekosea kuja kukueleza kwamba umefeli hapa na hapa, hapa unatakiwa urekebishe, hapa ufanye vipi. Nimekosea. Nimekosea kuja kukuelekeza. Mbona unafeli wewe kijana? Na vijana wa sasa hivi mpo mna akili ya aina gani? Akili inarukaruka, ina jump jump. Kwa unashindwa kuelewa kwamba mimi nimekuja hapa tutafute suluhisho. Ujue wewe unabadili vipi mienendo yako ya tabia au unapunguza vipi vile viovu ulivyokuwa navyo. Hilo nalo ni kosa.
Sikiliza nikwambie mjomba. Yule ni mwanamke wangu mimi. Na lazima aishi kwa kufata falsafa zangu mimi na sio falsafa zenu nyinyi. Si unanielewa vizuri? Alafu mjomba, labda tu nikwambie, unataka kujisahau sana. Iko hivi. Game langu mimi huwa ni double chance. Aidha nishinde mimi ama tutoke sare. Kushinda mimi, yule mwanamke anatakiwa aishi kwenye mfumo wangu mimi. Lakini kutoka sare ni wewe kurudisha vile vya kwangu ulivyowahi kuvitumia. Na unajua kabisa mjomba nini ambacho mimi na wewe tulikubaliana. Sasa hivi hapa unataka kunigeuka, si ndio?
Wewe kijana, kidudu. Ama kweli kidudu maana yake kidudu mtu. Ndio maana siku zote nilikuwa najiuliza kwa nini unajiita kidudu. Leo nimejua maana ya kidudu. Wewe kidudu mtu wewe. Leo hii unakuja tena kukumbushia masuala ya makubaliano tuliopeana mimi na wewe. Unakuja kukumbushia ile pesa ambayo ulinipa, eh? Zile ongo ulizonipa ili wewe umpate yule binti kweli? Au unakuja kuzungumza hapa? Eh? Kwa hiyo leo hii mimi sasa naonekana kwamba nanyanyasika kwa maamuzi na wema nilioutenda kukusaidia wewe kumpata mtoto wa dada yangu. Unaninyanyasa. Unakumbuka vile vizawadi na vipesa vidogo ulivyonipa mbali na mahali. Haya, huyo mkeo akija kulijua hili, akaja kumwambia mama yake, mimi nitaonekanaje? Dada yangu atanichukuliaje mimi? Usifanye hivyo bana, unakuwa unakosea. Wewe ni kijana alafu unaonekana una akili timamu. Wanasemaga akili nywele, lakini unaonekana hizo nywele hizo ni wazimu. Sawa bana, najua Mungu atanilipia. Wewe ndio umetaka iwe hivyo, haina shida.
Muombe Mungu asimame na maisha yako. Wale wabaya na wafitini wasiwe upande wako. Usaliti wa mapenzi, ugomvi na chuki vimekuwa sugu kwenye maisha yetu. Double, double, double chance. Double, double, double chance. Muombe Mungu akupe nafasi tena. Muombe Mungu akupe tena nafasi ya Kurekebisha ili uwe mshindi siku moja, na sio kutumia nafasi zako mbili kuharibu future yako.
Za saizi
Shega tu vipi?
Safi tu.
Karibu hapo.
Asante. Samahani. Najua unanifahamu. Najua unanifahamu vizuri tu. Nilikuwa napita hapa nikaa nimekuona. Nikaona nikufate kama shemeji yangu ili niweze kuzungumza na wewe. Kwa sababu rafiki wa mume wangu ni shemeji yangu. Kama hutojali, kuna jambo moja naomba unisaidie.
Au vipi? Jambo gani hilo?
Mimi nimekufuata hapa, kuna jambo moja tu ambalo nahitaji msaada sana kutoka kwako. Naomba ukae na rafiki yako, umshauri ili aweze kubadilika. Maana vitu anavyovifanya havinizalilishi mimi tu. Imekuwa aibu mpaka mtaani. Yaani huwezi amini shemeji yangu, kila ninapopita watu wananinyoshea vidole. Kwa sababu ya tabia za mume wangu. Amekuwa na tabia za ajabu. Kila nikijitahidi kumueleza hanielewi hata kidogo. Sasa basi nikaa nimekaa, nikawaza, nikaona kwamba ni nani mtu wake wa karibu ambaye anaweza kukaa naye akamueleza na akamuelewa. Nikakuona wewe shemeji yangu. Kwa hiyo ombi langu shemeji yangu ni ila hapo tu. Naomba ukae na rafiki yako umshauri aweze kubadilika. Naamini akikaa na wewe ukamueleza atakuelewa vizuri tu.
Au vipi? Sasa sikia shemu. Kama unavyoelewa, Kidudu mwanangu kumshauri waga ni kipengele. Yule ni misondo. Kwa sababu yule waga haelewi dundo na chelewi kujitoa chaja. Ila basi nini? Ushindi. Ngoja mimi nitajaribu kusema naye, lakini siwezi kukupa 100% kwamba utaweza kusema naye. Sijui unaelewa mpaka hapo.
Na kuelewa shemeji yangu, lakini unaposema kwamba kuongea naye ni si ni kimbembe, si ni mbinde. Yaani mimi naamini wewe ukikaa naye ukamueleza atabadilika, kwa sababu wewe ni rafiki yake wa karibu. Na ndio maana mimi nikaona nikufuate wewe.
Poa basi ududu. Lakini ndio hivyo kama nilivyokupangilia misondo yenyewe. Yule mwanangu mwenyewe mgaigai, waga hataki zile tantalila nyingi sana. Ndio maana nakupangilia hapa kama vipi nitaweza kuongea naye, lakini elewa fresh. Baridi barafu, siwezi nikakupa misondo yote kwamba ataelewa. Mwanangu yule aliyechelewi kujitoa betri, anajiwasha na kujizima. Fresh basi nitajaribu kubonga naye.
Basi sawa.
Ila nini? Sikia basi. Hauna 200 hapo niunge nikachukue fegi hapo.
Haya basi sawa.
Poa basi. Kwa heshima.
Haya baadaye.
Samahani. Nakuomba kidogo. Bila shaka unanikumbuka. Nitakukumbusha mimi. Ile siku tulikutana na wewe ikiwa na Amina. Aliniambia Amina kwamba wewe umeoa mdogo wake. Na hiyo siku uligombana sana na mdogo wake na ulimpiga sana.
Na inaonekana aliumia sana. Vipi, anaendeleaje?
Anaendelea vizuri.
Oh, ni jambo jema. Acha nikwambie hiki kitu ambacho nataka kukwambia. Amina, nimetoka kumuuliza kuhusiana na habari zako. Nimemuuliza na amesema kwamba hampo kimahusiano na Amina. Na nilijua ananidanganya. Nimefanya utafiti nikagundua kwamba wewe na Amina ni wapenzi. Acha nikwambie kitu. Amina ni mwanamke ambaye tuna ndoto kubwa sana na yeye. Na kingine kimebaki kidogo tu. Nifanye kile ambacho kinapaswa kukifanya mimi kwa ajili ya Amina ili awe mke wangu. Naomba nikuombe kitu. Tafadhali niachie Amina wangu. Ni mwanamke ambaye mimi nampenda. Ni mwanamke ambaye nimetoa gharama zangu za kila namna, na unafahamu kabisa mwanaume akitoa gharama kwa ajili ya mwanamke ambaye ana ndoto naye. Tafadhali, wewe ni mwanaume mwenzangu.
Sikia nikwambie mzee. Kama ningelikuwa na muda wa kumjadili huyo Amina, ningekupa nafasi tukamjadili mimi na wewe. Lakini kwa sasa hivi na ratiba nyingi sana za kufanya. Sana. Kuna mtu namuwahi. Very important. Nikutakia siku njema.
Double, double, double chance. Double, double, double chance. Muombe Mungu akupe nafasi tena. Muombe Mungu akupe tena nafasi ya kurekebisha ili uwe.
Mjomba, nipokea taarifa kwa dada Neema ndoa yake anateseka sana. Lakini pia mimi najiuliza sana kwa nini ukiwa wewe kama mjomba wetu umeshindwa kumsaidia katika hili? Na ikiwa wewe ndio uliyepokea la mahali. Sasa mimi sielewi kwa nini inakuwa hivi. Na sijui taarifa hizi kama unazo au hauna mjomba.
Kwa unaona sasa hivi umeamua kuchange gear sasa. Mambo yako ya kuhangaika na mziki, mambo yako na kujisukasuka vidred yashakushinda, umekuja kufuatilia maisha ya dada yako. Hivi hata jamii itakuchukuliaje wewe mtoto wa kiume unakuja kufuatilia maisha ya dada yako? Kwamba unatoka utokako unaacha shughuli zako, unaenda kuchunguza dada yako anaishije katika ndoa yake. Kweli? Yule dada yako ambaye alikuwa mkichukiana katika makuzi yenu, kutwa mnapigana, leo hii ndio unataka uionyeshe jamii kwamba unamjali sana, unaenda kumchunguza chunguza anaishije, ananyanyasika, anakula nini, amelala vipi. Wewe kama nani? Wewe si ni kaka tu. Yule tayari kishakuwa mtu mzima, ashaolewa, yuko kwa mumewe, mwache aishi maisha yake. Kama ananyanyasika, ananyanyasika katika ndoa yake. Na wewe tafuta mwanamke wako muoe, uende ukapange naye maisha, mnatakiwa muishi vipi, umnyanyase, umpende, yeye iende ikawe juu yako katika maisha yako. Acha mambo ya kipuuzi bwana. Wewe mtu mzima sasa hivi, Komaa na hayo magitaa yako, komaa na mziki wako, komaa na kusukasuka vinywele vyako huko. Maisha ya dada yako, maisha ya Neema, achana nayo kama yalivyo. Unanielewa?
Sawa mjomba. Lakini wewe ni mjomba wetu, mimi naamini unaweza kumsaidia. Alafu pia isitoshe wewe ndio uliyechukua mahali zile kipindi anaolewa. Najua mama yetu hawezi kumwambia changamoto ambazo anazipitia, lakini wewe upo mjomba. Mimi naamini wewe unaweza sasa kufanya na kila kitu kikawa sawa mjomba.
Sawa. Mimi nikiwa kama mjomba, kama ankali, msaada pekee ambao nina uwezo wa kumpa dada yako Neema ni kumwambia kwamba atulie katika ndoa yake, avumilie na kila kitu. Changamoto haziishagi katika maisha, hasa katika ndoa. Changamoto ziko nyingi. Huo ndo msaada ambao unaweza kumpa. Ulitaka mimi niende niingie mle ndani nivae kijola niseme kwamba badala ya huyo naomba niingie mimi. Wewe mtoto ukome wewe. Hakuna msaada mwingine anaweza akapata hapa. Na wewe kama unaona kwamba dada yako ananyanyasika na unaona kwamba pale alipo si sehemu sahihi, nenda umtoe uingie wewe sasa. Ndio maisha yako hivyo. Hii ndio ndoa na ndoa ndivyo zilivyo. Na wewe kama unaona kwamba unahitaji mwanamke wa kumuoa, basi tafuta pesa, tafuta mahali, nenda kaoe.
Unakaa kaa tu hauna faida yoyote, mwenda wazimu mkubwa wewe. Eh? Kazi hufanyi. Hamna shughuli unazofanya. Vibarua mtaani wenzako wanafanya, wewe hufanyi. Unajiona wewe samboi mtanashati. Leo hii unaenda kufuatilia maisha ya dadako. Sasa nasemaje? Ukitaka na wewe maisha yako yaimarike kijana wangu. Eh? Mtoto wa dada, ukitaka maisha yako imarike, tafuta kazi za kufanya, utafute mahali na wewe utafute mwanamke umuoe, alafu uende ukaishi maisha ambayo wewe unataka kuishi na mkeo, alafu atokee mtu ajaribu kumpangia au kukupangia maisha ya kuishi na mkeo, uone uchungu wake. Hebo?
Sawa mjomba. Najua unaweza kuongea vyovyote ambavyo unajisikia. Lakini pia ukumbuke wewe ndio mjomba wetu. Mimi naamini hii jambo hili wewe unaweza kulifanya. Mimi mjomba nakuomba tafadhali. Najua mimi wewe ni mjomba, mimi siwezi kukosea adabu, lakini nakuomba tafadhali. Naomba zungumza na Neema, zungumza na mume wake, uweze kumsaidia mjomba wangu. Anateseka sana kwenye ndoa yake. Sawa mjomba?
Ah, sawa, sawa. Wewe ni mkubwa sasa hivi, wewe bale mtu mzima. Mpaka umefikia hatua kuongea na mimi maneno haya, manake wewe sasa hivi ni mtu mzima. Hiyo jukumu la kumsaidia dada yako na kuachia wewe. Nenda kamsaidia dada yako. Eh, kamsaidie. Nimekuachia wewe, kamsaidie dada yako. Hebo.
Kila kitu kwenye maisha kina sababu. Wanadamu tunaishi, ukweli tunauficha bila sababu. Wanandoa wanafeki ndani ya ndoa zao, wengine hawana nidhamu kwenye maisha yao. Tunajisahau sana, machozi na maumivu, vicheko kwa wengine. Anguko la mwenzio kesho inaweza kuwa kwako. Usilie, tamaa imeharibu maisha yako. Usilie, uongo umeharibu maisha yako. Muombe Mungu asimame na maisha yako. Wale wabaya na wafitini wasiwe upande wako. Usaliti